Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti kama nilivyokuarifu awali. Hii leo tunazungumzia masuala ya afya ya uzazi haswa vijijini. Wiki mbili zilizopita shirika la RHNK ambayo ni Reproductive Health Network Kenya ilizindua mradi ambao unashirikisha serikali kupitia kwa Wizara ya Afya pamoja na NCPD ili kuweza kuwafikia wanawake na haswa vijana, wanawake vijana kuhusiana na afya ya uzazi katika kaunti hizo tano ambazo tutazitaja hivi punde. Mtazamaji, wageni wetu ambao wataweza kutusaidia kuelewa mradi huu unalenga nini, unashughulisha kina nani na kwa nini una umuhimu, wako hapa studioni nasi hii leo. Tuko naye Halima Adan ama Halima Ahmed ambaye ni mkurugenzi, naibu mkurugenzi katika shirika hilo. Pia tuko naye Fidelis ambaye pia ni naibu mkurugenzi kutoka NCPD. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Labda tuanze na swali kuu ambalo wengi wangependa kuelewa. Kuna miradi mingi ambayo inafanyika kuhusiana na afya, haswa afya ya uzazi kwa wanawake. Mradi huu unahusu nini na malengo yake ni gani? Tuanze nawe Halima.
Asante sana Mashirima kwa kutualika hapa. Mradi huu ni wa afya ya uzazi kwa wanawake na kwa wasichana, haswa wasichana ambao wamebalehe, kuhakikisha ya kwamba huyu msichana amepata habari sahihi kuhusu huduma bora bila hofu, bila unyanyapaa, bila vikwazo vya kijamii. Na habari ambayo tunahitaji apate ikiwa sahihi ni habari ya afya ya uzazi. Kwa muda mrefu katika jamii matarajio ni kwamba wasichana wadogo hawafai kuongea kuhusu afya ya uzazi. Lakini mradi huu unakuja wakati ambao tuko na teknolojia na watoto wana hiyo habari. Kwa hivyo ni vizuri tusemezane pamoja na jamii zetu, pamoja na wazazi, pamoja na viongozi wa kidini, pamoja na serikali ya kwamba wasichana wako wanafaa wapate habari sahihi na kujiamulia wao wenyewe kuhusu afya ya uzazi.
Naam, Fidelis, labda unaweza kutueleza National Council for Population and Development NCPD inahusika vipi katika mipango kama hii ya afya?
Asante sana Mashirima. Niseme kwamba hili baraza la idadi ya watu na maendeleo ina deal na idadi ya watu. Na hawa wasichana that Halima ameongea juu yake, wale wasichana wadogo, because hii program ni ya kufanya hizo systems za hawa wasichana ziwe bora zaidi. Wako part ya ile population. So lazima huyu msichana to ensure ako na information, na sio hivyo tu peke yake, hata akienda hospitali anapata ile system zinafanya kazi. Kuna madaktari pale wa kumpatia hiyo information, kuna madaktari pale wa kumtibu. So sana sana sasa NCPD inakujia hapo kwa sababu hii ni part ya section ya population ile tuna deal nayo kama baraza la idadi ya watu na maendeleo. Yes.
Na Halima, ni kwa nini mlichagua hizi kaunti tano ambazo ni Homa Bay, Garissa, Tana River, Samburu na West Pokot?
Nchini Kenya takwimu ambazo ziko, nitachukua mfano wa virusi vya ukimwi, inaonyesha ya kuwa Garissa kwa mfano asilimia 15 peke yake ya wasichana ndio ambao wana elimu kuhusu jinsi virusi vya ukimwi vinapatikana, jinsi wanaweza kujizuia. Pia idadi ya vifo vya kina mama viko juu katika nchi hii, na umeona Wizara ya Afya na mashirika mengine yakiangazia kuteremsha ile idadi ya vifo vya kina mama. Kwa hivyo kaunti hizi tano ni kaunti ambazo ziko na desturi za kuoza wale wasichana wakiwa bado wachanga. Iko pia na desturi ya kuamua wasichana ni kama wanafaa waolewe ili wazazi wao wapate ng'ombe, wapate utajiri ikiwa kwao hakuna ule utajiri. Kwa hivyo tunaangazia hizi kaunti kwa sababu tunataka kusawazisha kaunti zote. Kwa sababu pengine kaunti zile zingine wasichana wako na kwenda shuleni, wanasoma, wanapata ile elimu mapema katika madarasa. Na tofauti ya huu mfumo ni kwamba hatushirikiani na Wizara ya Afya peke yake. Unaona NCPD wako hapa, tuko na Wizara ya Afya, tuko na Wizara ya Elimu, kwa sababu tunataka hawa wasichana, kwa bahati mbaya Kama washapata mimba tunaweza kuwaregesha shuleni vipi? Kwa sababu wasichana wakisoma watakuja pia kuchangia uchumi wa nchi hii. Kwa hivyo tumechagua hizo kaunti tano kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Kaunti kama Tana River, Garissa, West Pokot, Samburu, kuna ule uteketaji pia. Kuna wasichana wanaolewa mapema. Kaunti ya Homa Bay haswa imechukuliwa kwa sababu virusi vya ukimwi viko hali ya juu katika hawa wasichana. Kwa hivyo tunataka kusawazisha Kenya nzima ili wasichana wote wapate equal opportunity ya kuweza kujisimamia na kupata habari sahihi kuhusu afya yao ya uzazi.
Naam. Fidelis, takwimu za NCPD zinaonyesha nini kuhusiana na hali ya uchumi na maendeleo katika kaunti hizi ambazo zinasababishwa na ukosefu wa huduma za afya kwa kina mama na haswa hawa wasichana wadogo?
Asante sana Mashirima. Kwa hili baraza letu la idadi ya watu na maendeleo, sana sana tunahusisha maendeleo na idadi ya watu. Na NCPD hatusemangi bora population, tunasema population bora, meaning idadi ya watu wale wako na health, kama ni hao wasichana wameenda shule na wamesoma na wamemaliza. So ukiangalia hata maendeleo ya hizi counties that Halima ameongea juu yake kama Samburu, kama for example, wacha tuende maneno ya hii ya kupata mimba wasichana wakiwa wadogo. Samburu County kwa ile KDHS survey ilifanywa 2022, tunaona 50% ya wasichana walikuwa wameshapata mimba. Meaning hawajamaliza shule, wametoka shule waende wakalee mtoto. Na huyo msichana bado ndiye bado tunataka amalize shule, aende apate job, alafu afanye kazi ili at least hii teenage fertility iishe kidogo, because your teenage fertility ina contribute to ile fertility ya nchi yote. So kwa hii utaona kwa maendeleo ya hawa wasichana na familia kijumla inakuanga chini kidogo, because tunataka wasichana wasome waende wapate kazi. Na unajua tunasemanga when you educate a girl, umeeducate community. No. So hapo sasa tunaona imepungua kidogo kwa hizi counties. Yes.
Halima, ni changamoto zipi katika utoaji huduma ambazo mliona mkaona kwamba kuna haja ya kuwa na mpango maalum ambao unawashughulikia hawa wanawake haswa wasichana wadogo?
Shida moja kama vile nilipotaja hapo mbeleni ni kwamba takwimu za idadi za wanawake haswa wanawake wasichana balehe ambao wanaaga dunia Kenya kwa sasa, hatujapata utafiti wa hivi karibuni, lakini nambari ambazo tunatumia ni zaidi ya 300. Kwa hivyo shida hiyo moja tungetaka kujaribu kupitia mfumo huu tunaita Her Health Initiative, kupunguza hiyo idadi ifike angalau 140 kati ya wanawake 100,000 ambao wanajifungua. Shida nyingine ni virusi vya ukimwi. Karibu asilimia nusu, 50% ya virusi vya ukimwi uambukizi ni kwa hawa wasichana wadogo. Pia dawa za family planning. The unmet need for family planning, kwa Kiswahili ningesema ile dawa ya kupanga uzazi kwa hawa wasichana. Pia tunataka kufanya hawa wasichana, ikiwa msichana tayari ashaanza kujihusisha na mapenzi ama pengine wazazi walishamuoza kwa mapema, tutafanyaje vituo vya afya viwe vinaweza kumpatia yule msichana dawa ya family planning? Pia hiyo tunataka iongezeke ili wakitumia family planning, kumbuka msichana mdogo bado kimwili hajabalehe. Kwa hivyo kupata ile complication, madhara ya uzazi ni rahisi kwa msichana ambaye ni mdogo na pia kwa mama ambaye amejifungua mara nyingi. Kwa hivyo tunataka kuzuia hawa wasichana wasipate zile complications kwa kuwapatia nafasi wapate dawa za family planning. Ile ingine ni tunataka mfumo huu haswa uimarishe vituo vya afya, kwa sababu kwa muda mwingi huwa tunategemea tuje tupeane dawa za kupanga uzazi alafu tuondoke zetu. Hii ni tofauti. Tunataka kuimarisha vituo vya afya viwe na nguvu, viwe vinaweza kujitegemea, na hiyo tunaweza kufanya tukishirikiana na county, tushirikiane na Wizara ya Elimu, tushirikiane na Wizara ya Afya, Council of Governors, NCPD, Sisi wote ili tupatie hiyo mifumo nguvu ya kuweza kujistahimili hata wakati hakuna fedha za kutoka nje.
Yeah. Na ni nini haswa ambacho kinawafanya hawa wasichana washindwe kwenda kupata hizi huduma na kupata hii taarifa ama information kutoka kwa vituo vya afya, na mradi huu utahakikisha vipi kwamba kuna hizo huduma ambazo zinawakaribisha, zinawakumbatia? Fidelis.
Okay, asante. Vile tunasema hii Her Health Initiative, tutachukua the health providers na wawe specific ni wale wa wale, let me use kimombo niseme young people. As NCPD tunasemanga mpatie this young person information. Yeye akiwa nayo information atajua saa ile ataitumia. Na hiyo information because kuna wale hawana, like what Halima alisema kuhusu wale wanajua maneno ya HIV AIDS. Alisema Garissa County for example ni only 15% wale wanajua information about HIV AIDS. Sasa kwa vile hawajui, wanaweza kweli kujikinga? Hawawezi. Kwa hivyo hawa 75% wale hawajui, inaonekana wanaweza anza kufanya hiyo mapenzi hohehahe na wapate virusi. Sasa hii mradi itasomesha health providers. Tunajua Ministry of Health has been training, lakini sana sana sasa tutalenga wale watakuwa wana train hawa young people, alafu ili at least wa attract kwa health facilities. Wakimaliza hiyo alafu wataanza kwenda. Also tutakuwa na outreach services kwa wale young people wale hawako shule, na hao also we shall be giving them information kuhusu hii maneno yote hii tunaongelelea, maneno ya unmet need for family planning, maneno ya HIV AIDS. Na unajua tukiwa 2026 in Kenya na kuna bado wanawake wanakufa wakipatiana uhai, zile tunaitanga maternal death. Unajua hii ni kitu najua Ministry of Health na other stakeholders including NCPD tumefanya a lot of advocacy ili mama akizaa anapatiana uhai asikufe, ili huyo mtoto ale, because huyo mtoto anahitaji kunyonya, hiyo kunyonya inamletea afya bora. So at least hizi that is what tunasema systems that work for this young girl. So hii mradi itakuwa imehusisha all the stakeholders concerned ili tutarget huyu msichana yule ako na shida.
Naam.
Yes.
Na katika baadhi ya vituo vya afya ambavyo nimevitembelea katika maeneo mbalimbali, ni vichache sana ambapo utapata kuna kama kliniki haswa ambayo inawashughulikia hawa wasichana wadogo. Maana utapata baadhi yao wanashindwa kwenda kwa sababu wanaona haya. Je, hili litafanyika vipi katika baadhi ya vituo ili kuhakikisha kuna sehemu maalum ili yule msichana anapokwenda kutafuta huduma hana wasiwasi kwamba atakuwa anakaa sehemu moja na mamake ama anti yake ama mtu wa karibu ambaye ni mtu mzima? Halima.
Okay. Kwanza katika huu mfumo wa Her Health Initiative tutashirikiana na community based organizations. Tutachukua community based organizations mbili kwa kila county. Hao ni watu ambao tayari washafanya kazi na ile jamii, wameelewana, lakini tunataka sasa wao wawe wa kuenda kuelimisha wasichana kule vijijini pamoja na wazazi wao. Kumbuka hatuwezi elimisha wasichana peke yao, lazima tuelimishe pia wazazi. Because tunataka wale wasichana wakuwe na nguvu ya kujisemea, na wanajisemea si kwa sababu wamechochewa, lakini wamepewa information ambayo ni ya ukweli, ambayo ni sahihi kuhusu afya ya uzazi. Tukitoka pale nyumbani, tutashirikiana pia na mashule, walimu, tutashirikiana na walimu ndio walimu wetu pia waweze kueneza the same, kuwapatia hawa wasichana habari sahihi kuhusu afya yao na mabadiliko ambayo yanakuja wakifika na vile wataweza kujizuia, kwa sababu pia tutataka vijana pia wawe katika hayo masomo, kwa sababu hatuwezi elimisha msichana peke yake na vijana haelewi ameketi pale konda. Ni vizuri tuwaelimishe wote. Kwa katika vituo vya afya tunataka kutengeneza vituo vya kirafiki, tuwaelimishe wale wafanyikazi wa afya ndio wasiwe wale inaitwa nini, kunyanyapaa, stigmatization of this girl. Ikiwa amepata mimba na amekuja kwako, ni wapi unaweza kumuonea kando? Currently tunasema integration of services, but even as we integrate, Utamwonaje yule msichana pale kati ya wale nani? Hata yule watchman kwa gate anafaa aelezwe. Akishaona msichana na anaonekana ni kama ako na mimba amekujia ile huduma, aweze kumsongesha kwa sababu ya ile uoga, vile unasema haezi keti na kila mtu, anaona hawa wananionaje, mimi nimepata mimba, mimi tayari wana mawazo mengi kwa kichwa, na utapata hata tukiendelea kumpatia ile huduma, yale mawazo ya kichwa yanaweza kumletea madhara zaidi. Kwa hivyo tutaelimisha wahudumu wa afya pia ili waweze kupatiana hizo youth friendly services kwa hawa watoto, na wakiendelea kuongea kutoka wakati wanawapatia services, kama ni family planning, kama ni huduma yule msichana ako na mimba, waanze mazungumzo kuhusu kuregea shuleni, kwa sababu ni kitu ambayo lazima we give it a holistic approach, tuweze kuhudumia, kushughulikia kwa ujumla bila kulenga lengo moja peke yake. Tuangalie yule mtoto ako kijijini hajapata nafasi ya kwenda shuleni, tuangalie yule ako shuleni na tuangalie pia yule ambaye anakuja kupata huduma kwa huduma vituo vya hospitalini.
Naam.
Asante. Nikiongezea tu pale Halima amesema, kama NCPD tumeshaanza hiyo mpango na umesikia amesema tutakuwa na committees za stakeholders wale wote tunakuanga na committee actually tuko nayo in all the 47 counties na tumeidub Ending Teenage Pregnancy. County commissioner wengi ndio wanakuanga chairpersons for those committees, and that is why sasa unaona NCPD imekuja hapa kwa hii mradi ya this initiative. Sasa kwa hiyo ya Ending Teenage Pregnancy tunakuaga na house stakeholders, Halima amesema walimu, PTA, tunakuanga na KNUT, wakuja hapo tujadiliane, especially in these five counties. Tutajadiliane tuone nini haswa inafanya hawa wasichana wetu wasimalize masomo. Na nimependa hapo umeongea juu ya, na Halima amesema juu ya youth friendly services. Ujue hata the Ministry of Youth ilikuwa na mpango ya youth empowerment centers. It was there some time back and it is still there. Some of them are still functional. Na those empowerment centers inakuanga na kama inakuanga iko na hata recreation services where young people wanaenda hapo, wamewekewa TV, wana watch something that is for edutainment purposes. So at least now for hiyo maneno ya youth friendly services, hiyo mipango iko na tutakuwa na those centers. They'll strengthen some of the centers because tunataka that girl, those young people wakienda kwa hiyo center, wakienda even for those in those youth friendly services, kuna hospitali zingine ziko nayo na wameziweka kando, sio pale ulikuwa unasema shangazi yako pale na mimi niko pale, wameziweka kando, meaning young person akikuja tu for information anaweza enda hapo na apate hiyo information. So hiyo mikakati yote tunaangalia ili to ensure this young girl, this young boy akikuja kuseek those services, mikakati imewekwa such that hatakuwa stigmatized.
Naam, mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunazidi kuzungumzia suala hili haswa wakati huu ambapo kuna majanga kama vile tunavyoshuhudia, kuna mafuriko, kuna sehemu zina ukame. Hii inaathiri vipi afya ya uzazi haswa kwa hawa vijana katika maeneo hayo? Na pia mtazamaji, tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe kupitia nambari yetu ya arafa 22422 ya kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tungependa kusikiza kutoka kwako. Je, ni changamoto zipi ambazo umepitia katika kupata afya ya uzazi kijijini? Nambari yetu ya arafa ni hiyo 22422. Tunapumzika kidogo, tunarejea hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.